Kiukweli kitu kilichotokea sijakipenda hata kidogo. Unawezaje kuingia chooni bila kugonga hodi? Kweli? Haya, ulivyoona Mungu wangu umejisikiaje?
Nimepitiwa. Sikujua kama upo uani. Hata hivyo nilijua umeshatoka tayari.
Nasma, unajua wazi kwamba mara nyingi nikitoka lazima nifunge mlango na niache funguo chini pale. Wewe umeingia umekuta mlango uko wazi. Unashindwa hata kujiongeza?
Naomba unisamehe. Sikufahamu kabisa kama uko uani. Nimepitiwa, naomba unisamehe.
Naomba isije kajirudia tena.
Nashukuru.
Ya, niambie.
Nina shida, kuna mipango yangu haijakaa sawa. Hivi nahitaji msaada wako kwa namna moja au nyingine.
Yaani unahitaji msaada wangu kwenye engo gani?
Ile pesa yangu iliyobaki ya mshahara naomba nipunguzie 40,000.
Unajua Nasma, nikikupa na hiyo pesa, najua kabla ya wiki kupita utataka tena pesa nyingine. Hivi kwa nini usio unajitahidiji ukae mpaka mwisho wa mwezi ufike, upewe mshahara wako then ndio uanze kufanyia matumizi?
Ni kweli, lakini mama yangu anaumwa.
Sawa, sawa, kwa kuwa umesema una changamoto zako binafsi, mimi nitakupatia hicho kiasi. Shilingi ngapi?
40,000.
Haya. Kwa hiyo ina maana hapa nikitoa 40,000 nikiunganisha na ile nadhani unajua mshahara wako utakuwa umebaki shilingi ngapi. Mimi sitokata. Lakini jitahidi kuanzia mwezi ujao uache hiyo tabia. Sawa?
Nashukuru sana.
Niambie ndugu yangu.
Shwari tu ndugu yangu, vipi?
Kama kawa mzee wa kazi.
Mwanangu nimekupigia uje toka huko niko hai hai mwanangu. Unajua hapo kilichonileta mimi nataka chumba. Uniachie ile ghetto mwanangu, kwa sababu kuna mtoto nimeongea naye muda mrefu sana. Katika kumpangilia na nini, yaani leo ilikuwa inabidi tufanye meeting na kama unavyojua ghetto langu sio zuri. Kwa mwanangu nimekuja huko kwenye unyademu.
Mimi nikajua ushakubali kupunguza haya mambo, kumbe ndo kwanza unaendeleza.
Wacha sasa hivi, lakini haiwezi kuchukua muda, miaka kadhaa tu hapo mbele. Unajua?
Basi sawa, hakuna kilichoharibika. Lakini mimi kitu kikubwa ninachokiomba, geto liwe safi. Sio tena unalitumia kunaanza kunukanuka mautupolo yale inakuwa kidogo changamoto.
Au sio wazi? Yaani mwanangu kusura usijali, mimi hata hadi deki nakupigia. Mwanangu mwenyewe. Mwanangu sema ukienda unini uchelewe chelewe kurudi mwanangu, si unajua?
Baridi.
Ngoja nitalikata. Karibu wewe. Karibu sana.
Mbona hichi
Chumba kama sio kigeni machoni mwangu.
Ah, sawa. Kuna mpangaji alikuwa anaishi hapa kabla yangu. So kodi ilimshinda na ndio mimi nikaja. Kwa hiyo mimi ndio mpangaji mpya kwa sasa.
Sawa.
Unajua nini? Nimekumisi sana.
Nimekumiss pia Edgar.
Tujiandae basi. Tuoge tuingie chumbani. Babe.
Yaani, nimeenjoy sana siku ya leo. Asante, leo nimeenjoy sana yani.
Kweli?
Mbona uniambia hata kama umeenjoy au hujaenjoy?
Ha? He. Yaani mimi niseme nini? Kiufupi penzi lako ni la kimataifa.
Maneno mengi ya Kiswahili bwana wewe.
Kweli, unajua mimi katika maisha yangu kama ningepata mwanamke kama wewe before, pengine sasa hivi ningekuwa naionja ladha ya pepo.
Yote 9 10. Tulichoongea kwenye simu.
Na okay. Sijali.
40. Kwa nini?
Babe, unajua mimi harakati zangu sasa hivi haziko vizuri. Kwa hiyo yaani kwa ufupi kwenye swala la uchumi sasa hivi siko vizuri babe.
Harakati gani?
Ni kweli ulikuwa unahitaji laki, lakini sasa mimi nimefanikiwa kupata 40,000 tu.
Muda wote tumetoka huko hadi hapa. Kwa nini usingesema una 40?
Kweli babe, umeniomba laki. Lakini mimi sasa hivi harakati zangu haziko vizuri. Siko vizuri kiuchumi. Hapo wenyewe nimepambana sana kuipata hiyo pesa. So mimi nakuletea pesa hata kushukuru ushukuru unaanza kunisakama na maneno kweli?
Edgar, kwa nini ukusema una 40,000?
Sasa kwa nini mimi nizungumze kabla? Kwa nini unajiuza?
Tunafika hapa ndo unanipa 140 wakati ulijua nina shida na laki.
Lakini Shakira, hapo tatizo liko wapi? Hela nyingine sitakuja nitakumalizia.
Utanimalizia wapi bwana wewe?
Mimi nashindwa kukuelewa maana yako. Umeniomba kweli pesa, nimepata 40,000, hata hiyo unashindwa kushukuru.
Usinichanganye. Nimekuomba 100,000, tumekuja hapa najua napata 100,000, unanipa 40,000 afu unanilalamikia mimi.
Sasa mimi sina.
Ungesema mapema, kwa nini uniambie hapa wakati huu? Baada ya kumaliza kila kitu.
Kwa nini sasa nikwambie mapema mpenzi? Kwa nini nikwambie mapema? Kwa sababu nilikuwa najua kwamba hii chukua kwanza, anza nayo. After hapo mimi nitahangaika, nitajua nafanyaje, nitakuja nitamalizia kiasi kilichobaki. Kwa hata tupigizane makelele kwa ajili ya pesa ndogo iliyobaki.
Edgar, sikia nikwambie kitu kimoja. Kama huwezi kunihudumia, siku nyingine naomba usinitafute. Iwe mwanzo na mwisho.
Sasa Edgar, ndo nini hicho ulichokifanya mshikaji wangu? Yaani mimi naingia hapa nakutana na harufu za ajabu. Kitanda hamjatandika, yani pachafu kweli kweli. Hivi kwa staili hiyo siku nyingine mimi naweza nikakuazima kweli. Unasahau vipi ndugu yangu, nilikuwa nakusisitizia mara nne nne pale kwamba ukitoka kisha nafanya usafi vizuri. Mimi ndio maana mara nyingi ukiniambiaga habari za kutaka kuniazima mimi geto huwa nakataa. Yaani kukupa tu hichi chumba nakupa kwa sababu nakuheshimu, ni mshikaji wangu wa muda mrefu. Ila laiti angekuwa mtu mwingine basi nisingempa chumba kabisa, kwa sababu end of the day hizi soda ngulo. Sasa ukitoka kidogo weka katika chumba katika mazingira mazuri. Sasa kama hapa inabidi anaanza kufanya kumuita dada nani Nasma aje asafishe. Nafikiri hicho ni kitu kizuri. Na wakati alishasafisha asubuhi. Naomba isije ikajirudia tena. Sawa.
Na kabla ya kuanza kufanya kitu chochote, nataka nikuombe radhi. Nadhani nakumbuka nilikupokea. Sasa nimekaa, nimetafakari, nimeona maneno nilikuwa natumia kiukweli sio mazuri. Nikasema nitumie wasaa huu kabla ya kuanza kufanya kitu chochote nikuombe radhi. Naomba unisamehe.
Ombi lako limepokelewa.
Asante sana. Unajua kiukweli unanisaidiaga vitu vingi sana. Nadhani mwenyewe unaonaga kuna muda nakuwa ninachoka kupitiliza. Kwa vitu unavyonifanyia ama unavyonisaidia, japokuwa nakulipa, lakini haikupaswa kutumia maneno makali kama yale, kwa sababu end of the day haukufanya makusudi. Asante, kama umeamua kunisamehe mimi nashukuru. Ngoja nikuache ufanye huo. Usikae hapo. Sawa. Karibu.
Nimekuja ilikuwa nina shida, naomba unisaidie.
Unajua leo umependeza sana Nasma.
Kila ninapokuona moyo unatetema, chini ninaroa.
Naomba unisamehe kwa kilichotokea jana.
Usijali. Hata mimi naomba msamaha pia. Vipi kuhusiana na mahusiano yako ya kimapenzi?
Unamaanisha nini?
Una mpenzi?
Hapana, sina mahusiano na sifikiri kuwa na mahusiano.
Hivi kwa nini haya mambo ulionipatia leo hujawahi kunipa siku zote?
Au kutaka mapema.
Jamani, ina maana ningeomba.
Au labda muda wako ulikuwa bado hujafika. Kweli.
Unajua una hatari sana.
Kwa umeenjoy.
Kweli, yani sikufichi.
Nataka tena.
Sio tena, nilikuwa natamani tu nilale hapa hapa.
Kweli uogopi?
Hicho ndo kipengele nacho.
Usijali, mimi ni wako. Muda wote unahitaji nitakupa.
Nashukuru kusikia hivyo. Nani?
Wambura, mume wangu.
Mume wako?
Mume wangu Wambura.
Kwani uliniambia nini jamani?
Wambura, sio mume wako
Basi wewe uliniambia nini?
Pita mlango kwako. Mume wangu karibu.
Asante. Nagonga muda mrefu hapa nje. Kwa nini ulikuwa ufungui?
Nilikuwa na kazi kazi hapa kidogo. Karibu mume wangu.
Asante.
Na mbona umekurudi?
Ya, nimewahi kurudi kazini kwa sababu leo kazi ilikuwa ni chache. Kwa hiyo nikafanya haraka haraka ili nimalize ili nikuwahi mpenzi wangu.
Ndio bila taarifa.
Ya, nilikuwa nahitaji nikufanyia surprise. Nimekumiss sana.
Karibu. Lakini ungeenda kuoga kwanza.
Niende kuoga kabla sijakukisi.
Ukioga ukirudi utanikisi mume wangu.
Kweli.
Kweli.
Hapo nitakuwa nina uwezo wa kwenda kuoga.
Basi sawa, twende tukaoge.
Taulo lakini hujanipa.
Nimekuwekea bafuni, nimekuwekea bafuni.
Sawa.
Karibu mwanangu.
Asante. Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Maana simu yako imenistua kidogo.
Niko sawa kabisa. Namshukuru Mungu. Hapa Sharifa alikuja akanisaidia kunipeleka hospitali. Nipo sawa kabisa mume wangu.
Kwa sasa uko sawa? Basi ni jambo la kumshukuru Mungu.
Vipi nawe kutokako?
Sio pazuri sana. Kiukweli nafasi zimejaa, kwa hiyo inabidi niangalie tena siku nyingine.
Usijali, lakini kikubwa kumuomba Mungu tu. Yeye ndo muweza wa yote. Ipo siku utafanikiwa mume wangu.
Haya, ngoja. Ngoja nikaoge kwanza. Maana nimesikia kweli kweli.
Pole mume wangu.
Ah, asante. Pole na wewe.
Asante.
Shemeji. Ulikuwa unatoka?
Amna, nilikuwa nataka niende dukani mara moja.
Ah, sasa kwa ningekukosa maana mguu ni wako.
Amna, nipo mimi, nipo nyumbani kutwa nzima. Karibu sana.
Asante sana. Sasa shemeji yangu, kilichonileta hapa mimi ni kukushukuru kiukweli kutokana na lile ambalo umeweza kulifanya, kwa sababu mimi nilikuwa na uwezo wa kuchelewa, lakini wewe mwenzangu ukanisaidia kuhakikisha kwamba mke wangu anakuwa sawa.
Kuhusu hilo shemeji, ondoa shaka, wala hata usiwe na wasiwasi. Lakini shemeji,
Ndio shemeji yangu.
mimi nimefanya yote hayo. Nakupenda sana shemeji yangu.
Wewe shemeji bwana, una utani utani fulani hivi.
Achana na masiara, mimi nakupenda shemeji yangu, ndio maana nimejitoa kwa yote hayo.
Shemeji, basi mimi ngoja nikuache kaendelea na shughuli za hapa na pale. Mimi nafikiri tutaendelea kuonana onana. Sawa shemeji yangu.
Nani?
Shakira.
Pita.
Leila huyo.
Jamani umeadimika we mdada wewe.
Nipo shoga yangu mie.
Mambo nzuri.
Poa za siku nyingi.
Shoga unang'aa.
Yeye niache shoga. Yote 9 10 shoga yangu naumbe yani.
Nipe shoga maana wewe uko sadi.
Yalonikuta leo mwenzako. Kama unavyonijua mwenzako tabia yangu. Kukuru kakara kukuru kakara, nimetoka huko na kabwana kangu. Nimemleta nyumbani. Hata dakika 10 hazijaisha. Simu yangu kaingia shoga. Yaani mimi roho huku Leila. Kaingia ndani. Naongea maneno yaongeleki. Kabidi nimfiche chini ya uvungu kwanza. Mume wangu wewe, twende nikakuandalie maji ukaoge, nikamsindikiza mpaka bafuni. Muandalia maji mpate ulo nini mapenzi namshika shika nile, unaelewa bwana. Kaingia bafuni dakika 2 nyingi shoga yangu, nimetoka huko mkuku mkuku kaja kumtoa huyu chini ya uvungu. Yaani hapa roho iko huku Leila, sijui kaniona. Lakini yule angeniona angesema. Lakini Leila, yani sina amani shoga yangu, yani mimi.
Sio kamatwa tunahisi utachoma moto kama mwizi.
Yaani Mungu wangu sielewi.
Ndugu, yani nikajua kama ukiolewa ndo utatulia, lakini bado. Afu unamuingiza mwanaume kwenye chumba ambacho unalala na mume wako kweli? Hapo sikuwafiki shoga yangu, umefanya vibaya. Hata mngeenda hata guest.
Hivi Leila, hivi unajua mimi siwezi kubaki na mume wangu. Yaani siwezi kabisa. Yule Leila mimi ananishinda shoga yangu, ananishinda. Hamna lolote, mimi siwezi bwana kutulia naye. Mambo gani haya?
Lakini mngeambizana, mngekaa chini, mngeongea, angejua namna gani ya kufanya. Kuna tiba nyingi jamani.
Lakini sio kumfanyia hivyo mumeo.
Kwa hiyo unamsupport yeye. Mimi shoga yako wala?
Hapana, sio kwamba namsupport, ila tu nakwambia ukweli shoga yangu, mimi nakwambia sio vizuri.
Basi baki na maneno yako na siku nyingine utaniona nakwambia chochote kuhusu yeye.
Shoga yangu na
Sasa ndugu yangu Wambura, mimi nina shida. Unajua nimejitahidi kuzunguka katika maofisi tofauti tofauti kwa lengo la kutafuta ajira, lakini imeshindikana. Yaani huwezi amini, kila ofisi ambayo huwa naingia huwa wananiambia nafasi zimejaa. Wengine wanasema kwamba hawaajiri kwa muda huo, sijui dirisha la uajiri limefungwa. Kwa hiyo najikuta natafuta kazi lakini sipati. Sio kwamba nimekata tamaa, hapana, sijakata tamaa, lakini huwezi amini, leo hii tangu asubuhi sijaingiza kitu kinywani, mimi pamoja na mke wangu pia. Na nadhani unajua hali ya shemeji yako jinsi ilivyo, ndugu yangu, naye hajapata chochote kile. Kwa hiyo kama unaweza kunisaidia ndugu yangu, hata shilingi 10,000 utakuwa umeniokoa sana, kwa sababu
Kasimu. Oh, unajua Kasimu, wewe umri unazidi kwenda. Umeelewa eh? Na wakati umri unazidi kwenda majukumu nayo yanaongezeka. Sawa? Wewe Kasimu, kitu ambacho unachofeli wewe unategemea vile vyeti ambavyo vipo ndani. Sasa wewe unaacha kutafuta kazi. Mbona mtaani kuna kazi kibao? Eh? Ungetafuta kazi huku mtaani.
Kwanza kabisa naomba unisamehe ndugu yangu, na naomba nichukue fursa hii rasmi kukuambia kwamba naomba uniangalizie hizo kazi kama zipo na mimi nifanye ndugu yangu. Nitadhalilika hapa mjini ndugu yangu.
Sasa nisikilize Kasimu. Nitakuunganisha, kuna kazi moja ukaanze kuifanya. Umeelewa? Na hiyo sio tu hiyo ambayo ukiifanya labda ndio itakuwa imeisha. Nitakuunganisha kazi nyingi. Umeelewa?
Ndiyo.
Mimi nitakupatia nyundo, nitakupatia na tindo. Kuna nyumba moja ipo Kigamboni huko inahitaji kuwekwa zile bomba za umeme. Kwa hiyo nitakukabidhi tindo na nyundo, utaenda kutindua. Sio kazi kubwa sana, utatindua tindua, utafika pia kwenye linta pale, zege ile utaipasua kwa ajili ya kuweka ile box la kugawa umeme. Umenielewa? Ukirudi hapo jioni, mbona uko vizuri, unaendesha familia yako. Sawa? Umeelewa? Sasa mimi cha kufanya, acha leo mimi nikulinde na hii hapa hela. Sawa? Na naomba nisikilize kitu kimoja, sikukopeshi. Nakupatia. Umeelewa? Shika. Na lengo la kukutafutia kazi ili tusio tunaomba naombana hela kila siku. Umeelewa?
Sawa, mimi nimekuelewa ndugu.
Inatakiwa ifikie wakati na mimi pia nikiwa na shida nikikufuata unisaidie.
Ni kweli kabisa ndugu yangu.
Sawa, basi haina shida.
Mimi nashukuru sana, nashukuru na yaani nakushukuru sana kwa hili.
Ah, usijali, vitu vya kawaida. Sisi wanaume tunasaidiana bwana.
Kwa hiyo kutindua tindua, lakini utakuwepo pale utakuwa unanielekeza jinsi ya kufanya.
Wewe usijali, nakuandalia mimi vifaa vyako, yaani wewe usijali. Mimi nitakupa, nitakuelekeza.
Mbona uli tena mke vipi?
Huo ndo auli.
Haya kweli ni mapishi ya mke wangu.
Sijawahi kukosea kabisa.
Mke.
Niambie mume.
Leo nina habari njema kweli kweli yani.
Habari gani hizo?
Nimepata kazi.
Jambo zuri sana. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Nimeweza kuzungumza na huyu ndugu yangu Wambura huyo, maana tumekuwa mabesti kwa muda mrefu sana. Ameniambia kwamba atakuwa ananiunganisha katika kazi zake za ujenzi ujenzi hizi. Lakini pia akanishauri kwamba haina haja ya kung'ang'ania kwenye masuala ya vyeti tu wakati kuna kazi zingine za kufanya, na mimi nikaona ni jambo zuri.
Nilikuwa nalifikiria muda mrefu sana hilo swala, lakini nilihofia kukuambia
Unamaanisha nini?
kwa sababu ulikuwa upo busy sana na vyeti vyako, ukasahau kabisa kama kuna vibarua vingine vya kufanya. Mume wangu,
Kwanza kabisa umenikosea kwa sababu tupo kwa ajili ya kuendesha familia. Tunaendesha familia kwa sababu tunapendana. Kwa hiyo ikitokea kuna changamoto yoyote ambayo mimi naifanya ambayo inaweza ikaweka uchumi wa familia yetu matatani, ni jukumu lako pia kama mke kuzungumza. Sasa unaponiona mimi kwamba nakosea alafu wewe ukakaa kimya, yaani tafsiri yake kwamba umeamua uniache niumie.
nimekosea mume wangu, naomba unisamehe. Nisamehe sana mume wangu.
Nakupenda.
Penda pia.
Kwa. Hilo tungi mwana kubwa sana ndugu yangu.
Sio kubwa bwana.
Kubwa hilo.
Bwana sio kubwa.
Unaona ulichokifanya?
Wambura mpenzi, mimi sikuwa najua kuwa leo atawahi kurudi nyumbani. Isitoshe ameniaga asubuhi, ameniambia anasafiri kikazi. Sikujua yote yatatokea.
Shakila, usinifanye mimi mtoto mdogo. Umenielewa? Sitaki habari za kipuuzi. Usinifanye mimi mtoto mdogo.
Mimi siwezi kukuingiza kwenye matatizo kabisa, kwa sababu nakupenda na siko tayari kufanya lolote ambalo linaweza kukudhuru wewe.
Mimi hiki kitu kilichotokea leo sitaki kijirudie tena.
Usijali, nakuahidi hakitajirudia tena.
Kweli.
Kweli.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep au jaribu tena baadaye. Gharama za kawaida.
Shakira, umeanza lini tabia za kutoka ndani bila kuniaga?
Nahitaji kuomba ruhusa nikiwa natoka nyumbani kwangu.
Shakira, mimi ni nani kwako?
Wewe unahisi ni nani kwangu?
Wote wawili tunatambua kwamba mimi ni mmeo. Kwa hiyo ni jukumu lako unapotaka kutoka uniage. Unaanzaje kuondoka bila kuniaga?
Wewe, mume wangu Solomon, unadiriki kujiita mwanaume hujai kuridhisha kwa chochote?
Shakira, unazungumza maneno gani mbele yangu? Unajua sijawahi kufikiria hata siku moja kama kinywa chako kinaweza kikazungumza maneno makali kiasi hicho. Hebu unamaanisha unachokizungumza?
Solomon, nikwambie tu, wewe sio mwanaume na huwezi kukaa mbele ya wanaume wenzako ukajiita wewe mwanaume wakati hujawahi kunionyesha kama ni mwanaume.
Unajua nashangaa hayo maneno yako yametokea wapi? Kosa langu ni kukwambia kwamba umechelewa kurudi, umeondoka bila kuniaga na kuuliza kiustaarabu, unakuja unaniambia maneno makali kiasi hicho. Kwa nini?
Solomon, sina mengi ya kukwambia. Itoshe tu kusema mimi na wewe kuanzia leo basi.
Siwezi kuwa na mwanaume kama niko na mwanamke. Tunalala kitanda kimoja, sijisi kama niko na mwanaume, sisi kama nina mume ndani. Yaani usinitafute, tusitafutane. Mimi na wewe mwanzo na mwisho. Nitaenda kutafuta mwanaume ananifaa.
Habari yako?
Salama. Za kwako?
Namshukuru Mungu. Mbona unachambua dagaa sasa hivi?
Sina shukuru hata kulipata dagaa muda huu. Wewe kuna kipi ulichoniletea?
Subira, ushaanza maneno yako. Na nilijua tu. Yaani mimi kila ninapoonana na wewe kuzungumza naye maneno hayakosi.
Hivi kama ulijua hali yako ni ngumu, kwa nini uliniambia niache hili tumbo?
Lakini mbona kuna wakati nikipata nikikutumia ulalamiki? Wewe unaangalia katika kukosa tu.
Ushasema uwaga. Una muda gani toka hujanitumia pesa?
Kuna mikakati ya kazi nilikuwa naifuatilia na iweka sawa. Na ni dili la hela nyingi sana. Yaani hapa ninapozungumza na wewe zimebakia siku 5 tu nianze kuingia kazini. Utafurahi mwenyewe. Yaani hizi shida zote zitaisha. Utakuwa unakula nyama kila siku mpaka mwenyewe utasema basi.
Maneno yako nimeachoka. Kila siku bado siku 5 tu. Hizo siku 5 hazienei.
Jaribu basi kuwa muelewa. Hivi unajua mimi nikiwa nahangaika katika mahangaiko yangu, wewe ukiwa unakasirika kasirika unakunja, na mimi ndo mambo yangu yanaenda kombo. Kuna wakati unatakiwa uniombee dua ili milango ya riziki ifunguke.
Nimekuelewa.
Nimekupitishia hiki kipesa kidogo kitakusukuma hata leo na kesho hapa. Siku mbili hizi, alafu wiki inayofuata kila kitu kitakuwa sawa.
Baada ya miezi 3 unanipitishia 10,000.
Jamani, si tushazungumza maisha. Mbona tena unaanza kurudia yaliyopita?
Sawa, nimekuelewa.
Au ndo ile nasikia watu wakiwa na mimba wanakuwa visilani visilani, sasa wewe umezidisha.
Shemeji, mimi nimekuja hapa kwa sababu kuna vitu ambavyo nahitaji tuzungumze. Kiukweli Shakira ananichanganya sana, kwa sababu kila siku najitahidi kufanya vitu ambavyo vinaweza kumpatia furaha, lakini yeye amekuwa ni mtu wa kunipa maumivu bila kujali the way ninavyojitoa kwake. Ameondoka kwangu, alafu ameondoka bila sababu ya msingi. Sasa nikasema nije kwako, labda kama unajua kitu kilichosababisha ondoke kwangu niambie.
Kwa kweli hata sifahamu shemeji, siwezi nikakudanganya. Na hiyo tabia sijajua ameitolea wapi, kwa sababu nimemjua kitambo sana, hakuwa na tabia kama hiyo.
Sasa kwa nini ameondoka kwangu? Kwa nini siku hizi amekuwa na confidence ya kunijibu the way yeye anavyotaka? Au ana mwanaume mwingine? Hebu nieleze ukweli shemeji, usinifiche. Ana mwanaume mwingine?
Hata sijui mimi. Mimi sijui chochote. Hajawahi kuniambia.
Sawa, sawa. Naomba basi muite. Muite, zungumza naye, mueleze ni kiasi gani ninavyompenda. Mimi nahitaji tu arudi nyumbani. Sina kingine zaidi ya hicho.
Sawa, usijali shemeji, nitaongea naye. Atarudi tu.
Sawa, mimi ngoja niende.
Haya, lakini niko nakaribia kupika hapa sasa hivi.
I'm for.
Niko Kutoa hata nje.
Relax. Usijali.
Wambura, nimekuita hapa kwa sababu nimeamua kuondoka nyumbani kwangu na nataka kuja kuishi nyumbani kwako.
Unasemaje? Hivyo wewe una akili sawa sawa kweli?
Kwa nini unaniambia hivyo Wambura? Ya kwamba nahitaji ruhusa kuja kuishi nyumbani kwako? Wewe si mpenzi wangu mimi.
Tatizo unafanya vitu unishirikishi, ina maana unafanya maamuzi yako, si ndio?
Mbona umekuwa mkali ghafla vipi? Umeoa? Una familia wewe?
Kwa hiyo unaniona mimi ni mbaya sana.
Lakini sitakaa kwako hata hivyo kwa muda mrefu. Mwezi mmoja tu naondoka.
Na hilo begi lina nini?
Wambura, nitabeba nini zaidi ya nguo sasa?
Umebeba na nguo. Yaani unahamia kabisa, si ndio?
Wambura, siamini. Nakuja kwako kwa muda mwezi mmoja nitaondoka.
Shakila, hilo jambo sidhani kama linawezekana.
Basi sawa Wambura, mimi sitaki kukwaza. Maamuzi ni yako. Unataka nikae muda gani?
Nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Kama unahitaji kuja kukaa pale kwangu, nguo zako kaache nyumbani kwenu. Neno hilo la kwanza. Ukitaka kubadilisha nguo utaenda kubadilisha kwenu. La pili, utakaa pale wiki hizi, wiki mbili. Baada hapo niache sasa. Nikishajipanga nikiweka mambo yote safi, nitakuita tutaendelea kuishi.
Lakini Wambura,
Na hilo tena unapinga, na hilo unapinga.
Basi sawa, nimekubali Wambura.
Sasa unataka kupinga na hilo tena?
Sawa, nimekubaliana.
Twende, peleka basi hizo nguo nyumbani kwako.
Yaani Wambura, nirudi tena sasa hivi? Basi nitarudi baadaye kurudisha nguo. Sasa hivi twende kwanza hata nikapumzike jamani.
Sawa, twende. Mambo mengine usifanye bila kunishirikisha.
Shemeji, sasa mbona siku hiyo tukufikia mwafaka wote ukaamua kuondoka?
Sasa mimi mbona naona kama tulishazungumza kila kitu ambacho ilipaswa tuzungumze.
Hapana shemeji. Shemeji, naomba unikubalie, mimi niko lazi kwa lolote lile kwako. Sihitaji pesa yako, nataka penzi kutoka kwako.
Hebu nisikilize basi kwanza. Hiki unachokizungumza ni shoti hakiwezekani. Niache bwana. Nisikilize vizuri. Sawa? Nina familia na ninajiheshimu. Sawa? Sihitaji urudie tena hiki ambacho nakizungumza. Fanya maisha yako, naomba uniache na maisha yangu. Unanielewa vizuri? Usirudie tena, sawa?
Pita.
Mambo.
Umefuata nini hapa?
Nimekufuata wewe.
Hivi Sadamu, si nilikwambia sitaki tena kuonana na wewe? Nilikwambia sitaki tena uje hapa nyumbani kwangu. Una mambo ya ajabu sana. Sadamu wangu wa zamani sio kama wewe. Umebadilika.
Siwezi kuondoka kwa sababu nimekumisi mpenzi wangu na nimemisi tunda lako.
Unanuka bangi.
Nanuka bangi au sio? Achana na hizo porojo zote. Sikia sasa. Kinachofuatia hapa, jiandae.
Nijiandae nini?
Leila, uko sawa?
Hapana, siko sawa. Anataka kunibaka.
Anahitaji kukubaka? Unajua mimi siongeagi mara mbili.
Hata mimi huwa sio mwongeaji. Mimi na wewe, nani atakaye kuondoka?
Ulikuwa unahitaji kumbaka Leila, alafu unaniuliza swali la kipumbavu kiasi hicho.
Mimi nambaka mpenzi wangu.
Leila, huyu ni mpenzi wako?
Alikuwa mpenzi wangu lakini sasa hivi simhitaji.
Unahitaji atoke ama abaki?
Aondoke, simhitaji tena.
Brother, naomba utoke. Siongeagi mara mbili, nimekwambia naomba utoke. Leila, uko sawa? Uko sawa lakini?
Ndio, niko sawa. Asante kwa kufika kwa wakati.
Usijali. Nilisahau pochi yangu na ndio maana nikawa nimerudi ili niichukue.
Lakini usiondoke sasa hivi, huenda akarudi tena.
Sawa, hamna shida. Maana unaonekana ni mwoga sana.
Kidogo.
Naomba unisikilize kwa makini dada. Wewe ndio unajifanya kinara wa kudeti na mabwana za watu, si ndio? Sasa sikia nikwambie kitu. Wambura ni mume wangu na nina mpango wa kuwa na familia naye na ninaishi naye. Naomba ukae mbali na Wambura. Na iwe mwanzo na mwisho kutuma meseji zako za ajabu katika simu yake. Sitorudia hili mara ya pili. Nitakufanya kitu kibaya, hutoamini macho yako. Tafuta mwanaume wako mwenyewe, sio kutembea na wanaume za watu. Nadhani tumeelewana.
Subira.
Niambie mume wangu.
Namba ya Wambura imekupigia. Unaweza ukaniambia una ajenda gani na Wambura? Hivi unahisi labda nikifanya nini ndio utaamini kwamba mimi nakupenda? Hivi ni kweli mimi ninavyohangaika hivi, wewe wa kwenda kugombania mwanaume mwingine na mwanamke?
Mbona mimi sigombanii bwana mume wangu?
Subira, unanichukuliaje mimi? Hivi nifanye nini labda? Niambie nifanye kitu gani ambacho kitakufanya wewe uhisi kwamba nina upendo wa dhati kwako?
Lakini mume wangu, kwani mimi kuna makosa nikiwa na namba ya shemeji yangu? Mimi siwezi kutembea na Wambura. Usipende kunihisi vibaya. Hivi na kuvumilia kwa kila hali. Najua changamoto zote tunazopitia. Leo hii mimi nikatembea na Wambura kweli mume wangu? Hicho kitendo si sawa sana kujidhalilisha tu mimi mwenyewe. Siwezi kutembea naye, yule namheshimu tu kama shemeji yangu basi.
Una uhakika na unachokizungumza?
Nina uhakika ndio.
Dada, wewe ni nani unaingia nyumbani kwangu bila taarifa?
Serious, unaniuliza maswali kama hayo?
Nikutaarifu tu, mimi ni mke wa Wambura na hapa ni nyumbani kwangu mimi na Wambura. Sikujui, sikutambui.
Okay, sawa. Hapa ni kwa mume wangu na ni kwangu.
Wewe kwako. Story ya mara ya pili dada, sikutaki nyumbani kwangu, naomba utoke.
Hivi unatambua nilibishana naye kweli? Mimi ndo mwenye hii nyumba, nalipa kodi mimi. Nitoe na muta mume wako.
Wambura
vizuri.
Wambura, kitu gani hichi nyumbani kwangu?
Nauliza, huyu nani kwenye nyumba yangu?
Lakini kwa nini naona kuja bila taarifa?
Sitaki maelezo, toka na huyu mwenzio. Mmegoma kutoka?
Njoo tuzungumze
Nini lakini? Wambura.
Shemeji, mbona tumekaa hapo? Njoo pumzika kitandani.
Ni uoga wako tu, mimi wala sijachoka. Na hata nikichoka siwezi kuja kulala kitandani. Tapumzika tu hapa hapa. Kwa hiyo sijali.
Ningependa nikuhadisie story ya maisha yangu kuhusu mapenzi.
Sawa, hamna shida.
Kuna kijana nilitokea kumpenda sana kuliko kitu chochote. Na nilipanga vitu vingi naye. Nilipanga tuwe na familia, pia tuzae na watoto wetu. Lakini baadaye alibadilika sana kiasi cha kwamba Nilikata tamaa, yale malengo yote yalivunjika. Sikutegemea kama kutakuwa na mtu ambaye angeweza kunifanyia kitu kama kile, hasa yeye. Basi nikaamua tu kuachana naye kama hivyo. Ni mtu ambaye alikuwa ananipiga, anavuta mabangi, analewa pombe kiasi cha kwamba yani hajui hata nyumbani ni wapi. Kasema mimi siwezi tena kuishi naye.
Pole sana.
Nishapoa. Vipi kuhusu wewe?
Nahitaji kujua kuhusu historia ya mapenzi yangu na nini.
Ndio.
Kuna siku nilikuwa nimeenda kupoteza mawazo. Ya, lakini mara nyingi nikiwa na mawazo huwa napenda kununua vinywaji, whisky, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nimeenda kwenye supermarket ya Matete. Baada ya kuingia kule nikabahatika kumuona msichana mzuri. Kwa mara ya kwanza moyo wangu ulishtuka. Msichana mwenyewe alikuwa Shakira. Ya, hapo hapo sikutaka nilembe, nikaomba namba zake za simu, tukaanza kuwasiliana, na kadri tulivyozidi kuwasiliana ndivyo chemist ilivyozidi kushamiri. Mwisho wa siku tuka-approachiana, maisha yakaendelea. Lakini siku hizi amebadilika sana. Sijui kwa nini yani. Naona mimi na wewe katika sekta ya mapenzi hatutofautiani sana.
Kwa kweli, kwa kweli kabisa.
Mimi nahisi ni vizuri ningeenda kuchukua chakula. Maana umelala muda mrefu hapo na bila shaka utakuwa bado hujala.
Lakini naogopa ukiondoka asije akakuja tena.
Acha uoga, ngoja nichukue chakula. Unapendelea chakula gani? Chochote au?
Chochote utachukua na mimi nitakula.
Kweli?
Ndio. Shemeji, usahau kuleta na kinywaji, namaanisha pombe kidogo tu. Changamsha mwili.
Wewe si ulisema hutaki mwanaume ambaye anakunywa pombe, mbona unakunywa?
Amna, mara moja moja.
Okay.
Hapana.
Yeah. Kwa hiyo toka mke wangu alivyofanya maamuzi ya kuondoka na kuniacha nyumbani peke yangu, nikajikuta naanza kuchukia mahusiano.
Pole sana. Hata mimi nipo kwenye mahusiano na Edgar.
Upo kwenye mahusiano na Edgar? Mbona hajawahi kuniambia kitu chochote?
Sijajua kwa nini hajakwambia, lakini nina mpango niachane naye.
Kwa nini?
Amekuwa mwanaume wa ajabu sana, mvivu kupitiliza, wala sio mfanyaji kazi. Nguvu kubwa ya pesa anayoipata yeye inatoka mfukoni kwangu.
Usije ukawa unamwacha kwa sababu labda ya kitu tulichokifanya.
Hapana.
Kama ni hivyo basi sawa, maana utulivu wa akili ni kitu kikubwa kuliko hata unavyofikiri.
Kila siku nawe ni baraka, wewe nguzo yangu hai. Machozi ya damu ulifuta maishani mwangu, nuru ulileta.
Oya Edgar.
Sasa mwanangu, kuna demu anakuja hapo sawa? Kuna demu anakuja hapo magetoni. Sasa wewe cha kufanya sasa jifanye geto kama sio la kwako. Ushansoma? Mpokee nini, mimi huko kuna mishemishe zangu nahangaika nazo. Nikishamaliza hapo mimi nakuja hapo chapo yani.
Haya basi sawa. Kwa hiyo ina maana kwamba wewe ndo mpenzi wa Edgar.
Hapana.
Shakira, umefanya machafu mengi sana kwenye maisha yangu, lakini umeona haitoshi. Umeamua kuja kufanya machafu hadi kwenye nyumba uliokuwa unaishi. Kweli?
Solomon, sikuwa najua kama hapa ni wewe ndo ulikuwa unaishi, na isitoshe aliniambia kwamba ni mtu alikuwa anaishi hapa akashindwa kulipa kodi, na ndio maana alikubali kuja hapa. Ni kweli ulishindwa kulipa kodi?
Hapana.
Na kwa nini hujaoa mpaka sasa hivi?
Kwa kitu ambacho ulichowahi kunifanyia katika maisha yangu, nawezaje kurudiana na wewe? Shakira, nilifanya kila kitu kwenye maisha, nilitimiza majukumu yangu yote kama mwanaume wako, lakini kila siku kazi yako kubwa ikawa ni kuniumiza. Unajua, kuna kipindi nilijaribu hata kukusahau, na nilivyofanikiwa nikawa ninafurahi katika moyo wangu. Kwa nini umeamua kurudi tena wakati nilisha hapa kwamba sitaki niione sura yako tena mbele yako?
Lakini Solomon, bado hujanipa talaka, na pia tunaweza tu tukarudiana, kwa sababu nimekuwa nikiishi maisha magumu sana, nikiuza mwili wangu kwa watu ili niweze kupata hela ya kujikimu. Napitia mengi sana Solomon, ningeomba nisamehe na tuweze kurudiana.
Hilo haliwezekani hata mara moja, Shakira, na naomba utoke, maana kadri ninavyozidi kukutazama ninaweza nikakufanya kitu kibaya. Toka.
Karibu, umependeza sana siku ya leo.
Asante sana.
Ulivyoniambia unahitaji kuzungumza na mimi, kipindi umenipigia simu nikawa nina mashaka. Ila kwa the way ulivyopendeza najua hicho kitu kitakuwa sio kibaya.
Upo sahihi. Nafsi yangu leo ina furaha sana. Yaani nahisi kama kuna mzigo mzito nimeushusha.
Okay, unamaanisha nini?
Nimeachana na mpenzi wangu. Nipo huru sasa.
Sawa.
Nataka kujua nitaendelea kuwa dada wa kazi kwako au
Nimekuelewa. Niko tayari kuwa na wewe.
Mwenzako baby, mimi naja na wewe. Mwenzako baby, mimi namuna wewe. Nimekumisi misi sana, uje unikisi kisi bana. Nimekumisi misi sana, uje unikisi kisi bana. Uje nideke, ukiweza nibebe, ongeza makeke, univishe na pete. Uje nideke, ukiweza nibebe, ongeza makeke, univishe na pete. I love you boy. Oh, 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 my love. Oh, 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 oh.
I love you girl. Oh, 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 my love. Oh, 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 I love you girl. I was so lonely, ukanipa mapenzi nikatulia, nimetuliza boli, maumivu na vidonda ushantibia. Nishazunguka kwingi my love, nimeona wengi ila wewe ndo kiboko halo, tamiani we vanilla. Nikiwa nawe najigamba, vichachane chachana nao, nishachana nao. Tena piga na malimba waoneshe sina bali nao, sina bali nao. Wendo mbara mwezi unang'ara gizani, ae. Umenipa pendo nimeshiba moyoni. Napenda baby ukinikamata, we unanifanya nyimbo nzuri na kuimbia. Kwenye kiza wakakamata, ukisakata